إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أحبتي في الله، ترك فينا النبي صلى الله عليه وسلم ثقلين، فما هما ولماذا وصفهما بالثقلين؟ Mtume sallallahu alayhi wasallama kabla ya kuaga dunia alituachia vitu viwili vyenye hadhi, vizito viwili, vitu vyenye heshima yake na hadhi yake. Je, hivi vizito viwili ni vipi? Na kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallama akaviita kuwa ni thaqalaini? Waqafa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama khatiban baina ashabihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama kwa ajili ya kuwatolea khutba masahaba wake fi makanin yusamma Ghadira Khummin, hiyo sehemu ambayo kwamba alitoa khutba hiyo inajulikana kama Ghadir Khum, baina Makka wal Madina. Ni sehemu ambayo kwamba ipo baina ya hii miji miwili, baina ya mji wa Makka na baina ya mji wa Madina. Baada hijjatil wada'i, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kumaliza ibada yake ya haji, waumini kila mmoja akashika njia. Mtume na masahaba wanaoishi sehemu za Madina nao wakashika njia kurejea katika mji wa Madina. Walipofika sehemu inayojulikana kama Ghadir Khum, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahutubia masahaba aliokuwa nao. Faqala sallallahu alaihi wasallam, ala ayuha nnasu innama ana basharun yushiku an ya'tiya rasulu rabbi faujiba. Akawaambia masahaba, enyi watu, ama kwa hakika mimi ni mwanadamu, yananikumba yanayowakumba, yananifikia yanayowafikia, Na natarajia hivi karibuni muda wowote atanijia malaika wa mauti. Na naam, aliishi karibu miezi 2 na siku kadhaa, kisha akaaga dunia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaendelea kuwahusia masahaba akawaambia, wa ana tarikun fikum thaqalaini, nimewaachieni vitu viwili ambavyo kwamba vina heshima ya hali ya juu. Nimewaachieni vitu vizito viwili. Awwaluhuma kitabullahi fihi alhuda wan-nur huwa hablullahi man ittaba'ahu kana ala alhuda wa man tarakahu kana ala dhalala fakhudhu bikitabillah wastamsiku bihi. Akawaambia, jambo la kwanza ambalo kwamba nimewaachieni na ninawahimizeni na jambo kama hilo, nimewaachieni kitabu cha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, nimewaachieni Qur'an. Ndani ya hiyo Qur'ani fihi alhuda, kuna uongofu ndani yake. Mtu hawezi shikamana na Qur'ani akapotoka. Mwenyezi Mungu alitaja ndani yake kuna huda linnasi wa bayinatin minal huda, kuna uongofu wa kila aina ya watu. Kila Muislamu ili azidiwe na uongofu ashikamane na Qur'ani. Hata asiyekuwa Muislamu akitaka mwongozo, akitaka hidaya, ashikamane na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Fihi alhuda wan nur, na ndani ya hiyo Qur'ani kuna mwangaza, mwangaza ambao kwamba utamsaidia avuke salama kwa kila aina ya giza, giza ya uzushi, giza ya ushirikina, giza ya maasiya, kila aina ya giza atasalimika na kitabu cha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Akazidi kueleza masahaba wake, fakhudhu bikitabillah ay istinbatan wa hifdhan wa ilman, shikamaneni sana na hicho kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mkiwa na jambo lolote regeni kwenye Qur'ani, fanyeni istimbati na Qur'ani, mpate jawabu kutokana na Qur'ani. Hifadhini mno maneno ya Mwenyezi Mungu, hifadhini Qur'ani, elimu yenu ichukueni kutoka kwenye Qur'ani, chimbuko yake, sozi yake iwe ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Wastamsiku bihi ay fatamassaku bihi i'tiqadan wa amalan, na itikadi yenu iwe ni Qur'ani na matendo yenu iwe ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ukipata amri kwa Qur'ani fata, ukipata katazo kuwa mbali na katazo, maadamu sozi yake imetokana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wal amalu bikitabillah, na ili mmoja wetu ndugu Waislamu awe anafanyia kazi maneno ya Mwenyezi Mungu, ili mmoja wetu awe anaipatia Qur'ani haki yake kama alivyotaka mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Al-amalu bi ahadithi Rasulillah sallallahu alayhi wasallama. Hauwezi ukashikamana na Qur'ani kisha uwe mbali na sunna za mtume sallallahu alayhi wasallama, ni jambo haliwezekani. Kwa sababu ukiingia tu kwenye Qur'ani utapata Mwenyezi Mungu anakuambia wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim ya Muhammad ibn Abdullah, tumekuteremshia wewe Qur'ani, hiki kitabu tulikuteremshia wewe, litubayyina linnasi, wewe ndiye mzuri wa kubainishia watu, ni wewe tu utawatafsiria makusudio ya Mwenyezi Mungu alikusudia nini kwenye Qur'ani. Huwezi shikamana na Qur'ani ukawa mbali na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama.
Huwezi shikamana na Qur'ani ukajiweka mbali na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ukiingia kwenye Qur'ani kwa kufata wasia wa Mtume katika viwili alivyotuachia Kitabullah, utapata ndani yake Mwenyezi Mungu anasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale alowaleteni Mtume yapigeni makamama, yale alokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenu yapokeeni kwa mikono miwili, na iwapo kuna jambo amewakanyeni basi komekeni, jiwekeni mbali na jambo kama hilo. Fahatha sallallahu alayhi wasallam ala kitabillah waraghaba fihi, Mtume akaendelea kuwahimiza masahaba, akaendelea kueleza masahaba umuhimu wa kushikamana na Qur'ani na wafanye himma himma na kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Thumma qala sallallahu alayhi wasallama, kisha Mtume akataja jambo la pili akasema, wa ahlu baiti udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti. Jambo la pili Mtume akaimiza katika khutba aliyoitoa baina ya Makka na Madina, sehemu inayojulikana kama Ghadir Khum. Masahaba wanamsikiza kwa makini, kwa sababu Mtume kesha toa green light, muda wowote nitaaga dunia, muda wowote nitaondoka. Haya ni katika mambo ambayo kwamba ninawaachieni. Baada ya kukizungumzia kitabu cha Allah akasema, na watu wa nyumba yangu ninawakumbusheni, ninawahimizeni, ninawatakeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, chungeni heshima ya watu wa nyumba yangu. Na hili la nyumba yake alilikariri mara tatu, na kila anapokariri bila shaka ni ziada katika maana ama kutilia uzito katika yale ambayo kwamba anayataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahibati fillah, fa amma kitabullahi fahuwa alhuda wan-nur wa hablullahi almamdud man i'tasama bihi najah wa man a'rada anhu dhalla. Cha kwanza ambacho kwamba alituhimiza Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama ni kitabu cha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Yeyote ambaye kwamba atashikamana na kitabu cha Allah, bila shaka ndani yake kuna uongofu, bila shaka ni nuru ambayo kwamba itamsaidia na atakuwa ni mwenye kusalimika. Na yeyote ambaye kwamba atakiweka mgongoni kitabu cha Allah, yeyote ambaye kwamba atakipuuza kitabu cha Allah, yeyote ambaye kwamba kitabu cha Mwenyezi Mungu kitakuwa hakina nafasi kwa maisha yake, kwa dunia yake, mtu kama huyo asitarajie kuwa atakuwa ni mwenye kufaulu. Famin aqidati ahli sunna walillahi alhamd wal minna, katika itikadi ya watu wa sunna, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Watu wa sunna ya'taqiduna anna hadha alquran alladhi bayna aydihim kalamu Allahi haqqan la ya'tihi albatilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Watu wa sunna wanaamini kuhusu hii Qur'ani ambayo kwamba tuko nayo misikitini. Watu wa sunna wanaamini hii Qur'ani ambayo kwamba tuko nayo majumbani mwetu kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, yalishuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhana, aliteremka nayo Jibril aya baada ya aya, aya baada ya aya, kwa muda wa miaka 23 akimteremshia mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa mahfudhun fi suduri wasuturi, na hayo maneno ya Mwenyezi Mungu, hiyo Qur'ani kwa watu wa sunna, walillahi alhamd, ni maneno ambayo kwamba yamehifadhiwa vifuani na yamehifadhiwa katika kurasa, Twaona katika mitaa yetu, twamshukuru Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu awazidishie walimu wetu. Watoto wanazidi kuhifadhi maneno ya Allah, kutekeleza maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Khairukum man taallama alquran wa allamahu, mbora wenu ni yule atakayejifunza Qur'ani na akaisomesha. Kila mwaka watoto wanahifadhi Qur'ani, wanahifadhi maneno ya Allah. Inatupatia himma kama Waislamu, kama watu wa Sunna. Na kila miaka Waislamu wanachapisha Qur'ani, wanachapisha Qur'ani, wanachapisha Qur'ani. Hii ndo itikadi yetu watu wa Sunna. Waqad naqalahu sahabatu alkirami ridwanullahi alayhim ajma'ina naqlan mutawatiran, na waloinukuu hii Qur'ani ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanafunzi ambao kwamba anasema Ibn Mas'udin, inna Allah ta'ala nadhara ila qulubil ibad fawajada qalba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam khayra qulubil ibad fastafahu birisalatihi wa nubuwwatihi thumma nadhara ila qulubil ibad fawajada quluba ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam khayra qulubil ibad faja'alahum wuzaraa nabiyihi. Mwenyezi Mungu aliangalia kwa nyoyo za waja wake, akaukuta moyo wa mtume ndiyo moyo bora. Mwenyezi Mungu akamchagua mtume akawa mwisho wa mitume, akampatia kazi ya risala, akampatia utume, akawa wa mwisho katika mitume wa Allah. Kisha Mwenyezi Mungu akaangalia katika nyoyo za waja wake, akazikuta nyoyo za masahaba wafuasi wa mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo nyoyo bora. Mwenyezi Mungu akawajalia masahaba wakamzingira mtume, wakawa karibu na mtume, wakawa mawaziri wake, wanaeneza dini, wanasaidiana kupigana kwa ajili ya hii dini pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallama. Hakukosea alosema, qul li man tusahib aqul laka man anta, nieleze rafiki yako ni nani na mimi nitakueleza wewe ni nani. Bila shaka mtume kama ni bora haezi kuwa ila na marafiki ambao kwamba ni wema. Bila shaka mtume akiwa khairul baria, hakuna kiumbe bora zaidi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka marafiki zake watakuwa ni wema. Yeye ndo alituambia la tusahib illa mu'mina sallallahu alaihi wasallam. Hii ni itikadi ya watu wa sunna kwenye Qur'ani. Qur'ani ambayo kwamba mtume alituachia vizito viwili. Lakini tukija katika Mashia al-Imamia ar-Rafidha, imani yao ni gani kwa hiki kitabu cha Mwenyezi Mungu? Hum ya'taqiduna annahu muharrafun wa mubaddalun wa annahu naqisun. Itikadi yao kwa hii Qur'ani alotuachia mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume karibu anaondoka duniani, anatusia, ametuachia vitu viwili. Cha kwanza ni kitabu cha Allah, cha kwanza ni maneno ya Allah, kitabu ambacho kwamba kina juzuu 30, kina sura 114, ina herufi zaidi ya 600,000. Je, imani ya Mashia kwa hiki kitabu ni ipi? Katika viwili alivyotuachia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, wanaamini kuwa hii Qur'ani katika viwili alivyotuachia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ina kasoro, imepinda, haiko sawa. Rawa al-Kulaini fi usul al-Kafi yaqulu wa inna indana la mushaf Fatima mushafun fihi mithlu qur'anikum hadha thalatha marratin ma fihi min qur'anikum harfun wahidun. Kama ilivyokuja katika Usul al-Kafi juzuu ya kwanza ukurasa wa 239, mwanachuoni mkubwa wa Kishia anasema, ama kwa hakika sisi tuna mushaf unaojulikana kama Mushaf Fatima. Mushafu huu ukubwa wake unashinda Qur'ani yenu mara tatu, na Hutopata katika msahafu kama huo herufi hata moja ambayo kwamba iko kwenye Qur'ani yenu. Na maneno hayo, ndugu Waislamu, yanakinzana na Qur'ani, yanakinzana na ahadi ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu anasema kuhusu kitabu chake, dhalika alkitab la raiba fih, hicho ni kitabu ambacho kwamba hakina shaka. Mwenyezi Mungu anasema Tabaraka wa Taala kuhusu kitabu chake, la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Hii Qur'an hautopata dosari kwa njia yote ile, hautopata kosa lolote kwa namna yote ile. Ni kitabu ambacho kwamba kilitoka kwake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ndugu Waislamu, huu ni wasia wa kwanza wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Wa amma ahlu baiti nabii sallallahu alaihi wasallam, ama kuhusu nyumba ya watu wa mtume sallallahu alaihi wasallam, qad ja'ala Allahu lahum huquqan 'ala almuslimina wa awjaba alayhim alqiyama biha. Mwenyezi Mungu amejalia watu wa nyumba ya mtume wanaojulikana kama ahlul baiti, watu wa nyumba ya mtume sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu amejalia wana haki zao kwa Waislamu wote duniani. Na mtume wako anasema wa a'ti kulli dhi haqqin haqqa, nampatie kila mwenye haki haki yake. Tutakuja kuelezea mbele ya hutuba zetu haki za watu wa nyumba ya mtume sallallahu alayhi wasallama. Swali tutaulizana kwa haraka, man hum ahlu baiti nabii sallallahu alayhi wasallama, watu wa nyumba ya mtume ni akina nani? Ahlul baiti ni akina nani? Hawa watu ambao kwamba pia mtume alihusia akiwa Ghadir Khum, hawa watu ambao kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alishikamanisha wasia wao pamoja na kitabu cha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Nani watu wa nyumba ya mtume sallallahu alaihi wasallam? Ahibati fillah, fa inna ala baiti nabii sallallahu alaihi wasallam hum azwajuhu wa dhurriyyatuhu wa kullu muslimin min bani Hashimin wal Muttalib. Watu wa nyumba ya mtume sallallahu alayhi wasallam, mwanzo kabisa ni wake za mtume sallallahu alayhi wasallam na watoto wa mtume sallallahu alayhi wasallam, na kila ambaye kwamba ni Muislamu sharti awe Muislamu, kwa sababu Abu Lahab pia ni katika kizazi cha mtume, ni ukoo wa mtume, lakini hatoingia katika fadhila za watu wa nyumba ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu muslimin min bani Hashimin, na kila ambaye kwamba ni Muislamu kwa mlango ama ukoo wa Banu Hashim wal Muttalib, katika watoto wa babu yake wa pili wa mtume Abdi Manaf. Leo kwa haraka tuwazungumzie wa sehemu ya kwanza wake ze mtume sallallahu alaihi wasallam. Wiki ijayo tutaendelea kuwataja watoto wake na Banu Hashim na Abdul na Al-Muttalib. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhana ndiye alowajalia wake za mtume wawe katika watu wa nyumba ya mtume, kwa dalili ya aya kwenye Qur'ani, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albayti wa yutahhirakum tathira. Ama kwa hakika Mwenyezi Mungu anataka awatahirisheni, awatakaseni watu wa nyumba ya mtume sallallahu alayhi wasallam, na awatakaseni mtakaso ambao kwamba ni wa hali ya juu. Hii aya utaipata katika Suratul Ahzab, na kama wanavyotuelezea wanazuoni wetu, ndugu Waislamu, fa in aradta an tafhama alqur'ana fahman sahiha fanzur ila alayati allati qablaha wa ba'daha. Ukitaka usikosee kuifahamu Qur'ani, ukitaka uifahamu Qur'ani ufahamu ulokuwa wasawa, Aya utakayoisoma angalia nyuma za aya na mbele yake zinasemaje, zitakusaidia kuifahamu Qur'ani. Ukiingia kwa Qur'ani uchukue aya moja utoke, utafahamu makosa. Waweza ingia ukasema fawailun lilmusallina, adabu kali watapata wanaoswali. Naam, ni aya, lakini uliingia ukatoka na aya, utakosea katika kuifahamu. Utasema Waislamu wote wanaoswali adabu inaongojea, lakini kuna mbele ya aya inasemaje? Na tukirudi katika hii aya ambayo kwamba almufassiruna wanaita kuwa ni ayatu tathhir, ni aya ya kutoharisha nyumba ya Mtume. Alayatu qablaha wa ba'daha khitabun linisai nabii, aya za kabla na aya za baada ya hii aya ni Mwenyezi Mungu anazungumza na wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukirudi utapata Mwenyezi Mungu alianza ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadi minan nisai in ittaqaytunna. Ukishuka chini utakuta Mwenyezi Mungu bado yuko na wake za Mtume, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula. Kisha Mwenyezi Mungu akataja innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal baiti. Ukiwachana na aya, Mwenyezi Mungu bado yuko na wake za Mtume, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min alayati wal hikma. Hizi aya zote siyaq ilokuja, mtiririko uliokuja, Mwenyezi Mungu anazungumza na wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Qur'ani inaonyesha wake mke wa mtu anaitwa ni ahlu rajuli ama ahlu baitihi, kama malaika walivyomjibu Sara mama yetu mke wa Nabii Ibrahim wakati walipokuja kumpatia bishara ya kuwa atapata mtoto ambaye kwamba ni Ishaq, walitumia lugha gani? Qalu at'ajabina min amri llah rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal baiti. Malaika wanazungumza na Sara, je, unastaajabu wewe kupata mtoto katika umri kama huu? Rahma za Mwenyezi Mungu na baraka za Mwenyezi Mungu ziko juu yenu enyi watu wa nyumba. Naam, hata mke wa Nabii Ibrahim anaingia katika ahlul baiti, na hiyo ndio lugha ya Qur'ani. Mume wa mtu anakuwa katika ahlul baiti, na mume wa mtu ama mke wa mtu anakuwa katika watu wa nyumba yake. Na labda unaweza jiuliza katika hii aya, ayatu tathhir, aya za kabla, khitabu inaonyesha Mwenyezi Mungu anazungumza na wanawake akisema ya nisaa an-nabii. Mwenyezi Mungu anazungumza na wanawake akisema waqarna fi buyutikunna, kuna nunu niswa. Mwenyezi Mungu anazungumza na wanawake wadhkurna. Kwa nini katika hii aya Mwenyezi Mungu alisema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum, wala hakusema ankunna? Akasema liyutahhirakum, wala hakusema litahirakunna. Mtu anaweza jiuliza swali kama hiyo. Naam, lugha ya Kiarabu ina kanuni zake. Wanatuambia wanazuoni wa lugha, wanatuambia wanazuoni wa nahwi, idha jitama almudhakkar walmuannath fi jumlatin ghuliba almudhakkar. Hii lugha ina adabu na heshima zake. Wakiingia watu 50, 20 wanawake, 30 wanaume, hatutosema hunna, tutasema hum, hata pamoja na kuwa wanawake wako katika wao. Mwenyezi Mungu aliposema wadhakirina Allaha wadhakirati, na aya zimeanza nyuma, wadhakirina Allaha wadhakirati a'adda Allahu lahum, wala Mwenyezi Mungu hakusema a'adda Allahu lahunna. Mwenyezi Mungu amewaandalia pamoja na wanawake ambao kwamba wamekusudiwa katika aya nyuma ya aya kama hizo, na mfano kama hii kwenye Qur'ani ni chungu zima. Ndugu Waislamu, hata katika sunna ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, anapozungumzia mtume kuhusu alu fulani, mke anaingia ndani yake. Mtume aliomba dua, Allahumma ij'al rizqa ali Muhammadin quta, ya Allah, jalia riziki ya nyumba ya mtume iwe ni yenye kutosheleza. Alisema alu Muhammadin, bila shaka ni nyumba pamoja na wake zake. Alipokuwa anachinja udhiya, mtume alisema Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammadin, ya Allah, takabalia kichinjo hichi kwa Muhammad, takabalia kichinjo hichi wa ali Muhammadin, Na watu wa nyumba ya Muhammad, bila shaka wake zake wanaingia ndani yake. Anasema na Aisha, ma shabia alu Muhammadin min khubzi sha'irin yawmayn mutatabi'ain hatta qubida. Nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwahi kushiba mkate wa shairi kwa siku mbili mfululizo. Jana wamekula, leo wakala. La, haijatokea hapo kwa nyumba ya Mtume mpaka kuaga dunia. Jana akipata, leo inampiga chenga, leo akipata, kesho inampiga chenga. Na Aisha alisemaje? Mashabia alu Muhammadin, hawakuwahi kushiba watu wa nyumba ya Muhammad. Bila shaka ni wakeze Mtume, ni mama zetu radhiallahu anhunna. Na wakati ilishuka aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, masahaba walimfuata Mtume akamwambia, Mwenyezi Mungu ametutaka tukuswalie, fa kaifa nusalli alayka? Mtume akasema, qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala Ibrahima innaka Hamidul Majid. Hii riwaya pia ipo katika Sahih al-Bukhari. Akawataja wake zake, akawataja watoto wake, wanaingia katika watu wa nyumba ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, nyumba ya wake za mtume wana fadhila chungu nzima. Ya kwanza, wake za mtume ni wake zake duniani na akhera. Ni haramu mtu kuoa mke wa mtume baada ya mtume kuaga dunia. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayyuma imra'atin tufiya anha zawjuha fatazawwajat ba'dahu fahiya liakhiri azwajiha. Mwanamke yote ambaye kwamba amefiliwa na mume wake akaolewa baadaye, labda akaolewa tena mara mbili tatu, siku ya kiyama huyo mwanamke kama wote walikuwa ni wema, atakuwa wa mwisho wa mwisho katika waume zake. Na ndio maana baada ya mtume kufa ni haramu kwa mke wake, wao watakuwa ni wake za mtume sallallahu alaihi wasallam. Isitoshe, Mwenyezi Mungu ametukanya kuoa moja kwa moja wake za mtume. Wama kana lakum an tu'du rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, na haifai nyinyi kuoa wake za mtume baada yake. Hizi ni ahkamu za nyumba za wake za mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu aliwajalia wake za mtume kuwa ni mama zetu aliposema annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, na wake za mtume ni mama zetu. Na mwisho, Mwenyezi Mungu ndiye alomchagulia mtume hawa wake zake. Haikuwa khiari ya mtume, haikuwa choice ya mtume. Mwenyezi Mungu ndiye alomchagulia, akawa mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka mke wa 11. Kwa nini? Wakati alioa mke wa 11, Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya, la yahillu laka nisa'u, la yahillu laka nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuk. Ya Muhammad, hapo tosha. Mwenyezi Mungu akapiga kafuli, hakuna tena kuoa mke mwingine, wala kuna mwingine labda ambaye kwamba atakuvutia kama binadamu ukataka kupunguza uweke mwingine. Mwenyezi Mungu akakataa, ni hao hao ambao kwamba nimewachagua. Mwenyezi Mungu alitaka malengo ya wapate yatimie, na ikiwa ni chaguo la Allah, bila shaka watakuwa ni wanawake bora. Wa kwanza akiwa ni mama yetu Khadija bintu Khuwailid, wa pili akiwa ni Sauda bintu Zam'a, wa tatu akiwa ni mama yetu Aisha mtoto wa Abu Bakr Siddiq, wa nne akiwa ni Hafsa mtoto wa Umar ibn Khattabi, na watano akiwa ni Zainab bintu Khuzaima, na wa sita akiwa ni Ummu Salama Hindu bintu Abi Umayya, na wa saba akiwa ni Zainab bintu Jahshin, na wa nane akiwa ni Jauria bintu al-Harith, na wa tisa akiwa ni Ummu Habiba Hindu bintu Abi Sufyan, na wa 10 akiwa ni Safia bintu Huyay, na wa mwisho ambaye kwamba mtume alipomuoa Mwenyezi Mungu akafunga mlango ni Maimuna bintu al-Harith. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، لا خيرا لمن كان لله عاصيا. وقد فاز المتقون كما قال عز وجل: إن للمتقين مفازا. وأكثروا الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، هذا ما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، الله ورسوله منه بريئان. وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه، وأعوذ به أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويلقى به في جهنم. وأقم الصلاة.